Naam, kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania tarajiwa kufanyika katika jiji la Dodoma. Jeshi la Polisi jijini Mbeya limetoa elimu kwa jamii ili iondokane na hofu dhidi ya jeshi hilo na badala yake washirikiane kutoa elimu na taarifa sahihi ya kutokomeza uhalifu. Taarifa kwake Baraka George kutoka mkoani Mbeya inatujuza zaidi.
Afande Elibariki Daudi ni mkaguzi msaidizi wa polisi kata ya Ilemi, anasema ni wajibu wao kufanya hivyo ili kuhakikisha jamii inakuwa karibu nao katika kushirikiana ulinzi na usalama.
Kwa hiyo tunaelimisha jamii hasa masuala ya masuala ya ulinzi shirikishi, tunawaelimisha masuala ya ukatili, tunawaelimisha mambo mengi ambayo tunaitaka jamii iwe karibu na sisi ili tuweze kupambana na uhalifu. Na hata sasa hivi ukiangalia swala la uhalifu limepungua kwa kiwango kikubwa sana kulingana na hii masuala ya ushirikishwaji wa jamii. Kwa hiyo jamii imekuwa ikishirikiana kwa karibu na jeshi la polisi, watu wamekuwa karibu na jeshi kwa kutoa taarifa mbalimbali, lakini pia unaona sasa hivi imefika mahali masuala ya ukatili watu wanakwenda kwenye vituo vya polisi wanatoa taarifa, lakini hapo awali wakati mwingine watu walikuwa wanamaliza kimya kimya huko mtaani, wanakaa wanabageni, mwisho wa siku wanaimaliza kesi, lakini unakuta tayari yule aliyoathirika jamii ile haimjali sana, wenyewe wanaangalia tu yale mahusiano ya kwao.
Kupitia elimu hii, jamii inakiri kupunguza uoga hasa katika kushirikiana na jeshi hilo ambalo lina nia nzuri na wanajamii husika.
Najua mwanzo hata walivyofika mimi nikasema labda kutakuwa kuna mtu amefanya kosa amekuja kutafutwa, lakini kumbe polisi na wenyewe wanaweza kutoa ule ushirikiano au kuanzisha ule ushirikiano kati yetu sisi na wao. Kiukweli hii iendelee hata katika mtaani na nini, watu sasa wapewe ile elimu ya kwamba polisi sasa ni rafiki, sio tena kwamba ukimuona polisi yani unaona kama vile sasa mimi hapa ndo nimeisha, kumbe polisi wanafanya kazi kwa ajili yetu.
Hata kama ukiwa unatendewa vitendo vya uhalifu, hasa sisi watoto wa kike tunapitia changamoto nyingi sana, hasa na labda walimu hapa shuleni, maana unakuta mtu mzima unamwona kama ni mzazi, lakini sio wote ambao wanajielewa kama ni wazazi. Unakuta mwalimu huyo anakufundisha ukiwa na wenzio kwamba hivi fanya hivi, fuata hiki, fuata kicho kuleta, ukitoka hapo anakushawishi vitu vingine. Kwa hiyo nimejifunza kwamba ninaweza nikatoa matatizo yangu kwenye dawati la kijinsia, nikaweza kutatuliwa matatizo yangu.
Elimu hii inawafikia watu kulingana na makundi yao. Baadhi ya madereva nao wakapatiwa elimu ya nenda kwa usalama.
Kuna bajaji zingine hapo ukizikagua utakuta taa haiwaki. Nyewe wenyewe ni mashahidi, mnapishana na hizi bajaji usiku. Bajaji nyingine haina taa, ina indicator tu, au mwingine anawasha hazard. Sasa hazard sio taa, sawa jamani eh? Hazard ina matumizi yake.
Kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi, kauli mbiu ni huduma bora ya kipolisi kwa umma itapatikana kwa kubadilika fikra, usimamizi wa sheria na matumizi ya tehama. Kutokea hapa mkoani Mbeya, mimi ni Baraka George, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Baraka George kwa undani wa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mbeya. Na tukitoka mkoani Mbeya tusalie hapa jijini Dar es Salaam ambapo watumishi wanaofanya kazi katika vituo